23. Kwa utatu nitawatangulia.
Ndio. Ndio.
Somo la pili linapatikana katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari ule wa 21 mpaka wa 23. Nitawatangulia. Hata ilipotokea siku ya kumradhi. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Mstari wa 23. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Somo la leo linatoka katika kitabu cha somo la tatu linatoka kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume, sura ya 2 mstari wa 16 mpaka wa 19.
Ndio.
Somo la tatu linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 16 mpaka wa 19. Nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Lakini jambo hili ni lile lililoonewa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu,
Mwanangu, usome, usiwe na hofu eh? Rudia, anza upya, usiwe na hofu. Lililonenwa. Ndio. Anza upya.
Somo la tatu linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 16 mpaka wa 19. Nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Lakini jambo hili ni lile lililoonewa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, na watatabiri. Mstari wa 19 na wa mwisho. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu ya ishara katika nchi au chini, nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Hili ndio somo la tatu.
Mungu, asante wasomaji wetu. Naomba tupokee masomo haya kwa mazito mara tatu. Asante sana wasomaji, muondoe hofu eh? Haya, Mungu awasaidie.